Bwana Yesu asifiwe sana. Somo ambalo Mungu ametupa kulitazama, tunajifunza kwa habari ya kufanikiwa kwenye eneo la kiuchumi. Kufanikiwa kwenye eneo la kiuchumi. Na tunapojifunza kwa habari ya kufanikiwa kwenye eneo la kiuchumi, tunaangalia baadhi ya vitu vilivyomo humo ndani ambavyo cha kwanza kabisa ni kuyajua mapenzi ya Mungu, ya kwamba ni mapenzi ya Mungu tufanikiwe kiuchumi na tufike mahali pa kuwa matajiri. Ni mapenzi ya Mungu wewe na mimi tuwe matajiri kwa ajili ya ufalme wa Kristo. Na kama ni mapenzi ya Mungu basi tuwe matajiri, nilikuonyesha ya kwamba ni mapenzi ya shetani pia tuwe masikini. Na kama Mungu ataweka jitihada mbalimbali kupitia Roho wake Mtakatifu, kupitia neno lake, kupitia upako wake, kupitia nguvu zake kutufanya tuwe tajiri, basi na vivyo hivyo Ibilisi ataweka jitihada zake, ataweka nguvu zake, atatumia mbinu nyingi kwa ajili ya kutuzuia tusiweze kuwa matajiri au tusifanikiwe kwenye eneo la kiuchumi. Lakini kama Mungu anazo silaha nyingi ambazo tulipita kidogo kuangalia, siwezi rudi huko nyuma. Kama Mungu anazo silaha nyingi ambazo anaweza akaziachilia kwenye maisha yetu, tukazitumia kwa ajili ya kutoka kwenye utumwa wa umaskini, maana yake pia Ibilisi anazo silaha nyingi za kumpeleka mtu kwenye utumwa wa umaskini, kumpeleka mtu kwenye utumwa wa umaskini. Na kati ya vitu ambavyo vinaweza vikasababisha mtu awe maskini viko vingi, na hiyo ndio maana ya kwamba tukasogea mbele kuangalia kwamba ni lazima tutaingia kwenye nyumba za wanyang'anyi ama kwenye nyumba za wapokonyaji kwa ajili ya kwenda kupokonya kile kitu ambacho kilikuwa ni haki yetu. Lakini tukafika, tutaingiaje kwenye nyumba ya hao wapokonyaji ama za hao wanyang'anyi? Kwa sababu kabla ya kukunyang'anya hicho alichokukunyang'anya, cha kwanza kabisa alikunyang'anya nini? Alinyang'anya nini? Alinyang'anya nguvu. Na tukapita kuangalia kwamba kabla mtu hajateka lazima amshinde kwanza yule mwenye nguvu. Na tukapita kwenye kitabu cha Amosi kuangalia ya kwamba kabla hajateka majumba, kwanza lazima aende ashughulike na nguvu za mtu. Kwa hiyo aliposhughulika na nguvu ndipo akaweza kuteka. Kwa hiyo kama aliteka, maana yake alikuwa na nguvu kuliko tulizonazo sisi. Amina. Kama alituteka, aliteka vitu vyetu, aliteka utajiri wetu, aliteka nyota zetu, aliteka vitu mbalimbali vyetu, basi tafsiri rahisi ya kwamba aliyetuteka alikuwa ana nguvu kuliko tulizo nazo sisi. Na tukasogea mbele sasa, ili sasa mtu anapofikia hatua ya kuteka hawezi akamteka, lazima kwanza amshinde, hizo amnyang'anye nguvu, lakini zaidi ya hapo lazima amfunge kwanza ili aweze kufanya nini? Kuteka. Kwa hiyo tumenyang'anywa, lakini hatujanyang'anywa tu, lakini kuna kufanya nini? Kuna kufungwa. Tulipokamatwa kabla ya kunyang'anywa ama kabla ya kupoteza, kwanza tulifungwa. Lakini je, okay, tulifungwa, tuko kwenye maombi, tunaweza tukajifungua kutoka huko tulipofungwa. Lakini kuna maswali ambayo unaweza ukajiuliza ya kwamba Ibilisi anatumia silaha ngapi kwa ajili ya kumkwamisha mtu kwenye suala la kiuchumi, ili ujue namna gani ambavyo unaweza ukaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba, ukaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kujitoa kwenye umaskini, ya kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kushughulikia silaha ambayo Ibilisi ameitumia kwa ajili ya kukuhamisha wewe kwenye maisha yako. Sasa tukizungumza hapo, tunaweza tukaona wingi wa silaha ambazo Ibilisi ana uwezo wa kuzitumia Kwa ajili ya kuwazuia watu kwenye maisha yao. Katika kipengele ambacho kimepita, nimezungumza kidogo kwa ajili ya mfumo ambao umetengenezwa katika ulimwengu wa roho, ambao mfumo huo unaweka mipaka ama unatengeneza mfumo wa watu wa maisha yao waweje wa kiuchumi, na si tu wa kiuchumi, wa aina mbalimbali za maisha, aina mbalimbali, kama ni kwenye afya, kama ni kwenye ndoa, kama ni kwenye elimu, kama ni kwenye maeneo ya imani na maeneo mengine. Maanake mfumo huo ndio ambao unaamua fulani aweje, awe maskini au asiwe maskini, awe tajiri au asiwe tajiri, afanye kazi gani, afike wapi, awe na mpaka wa namna gani wa kufanikiwa. Hayo yote yanawekwa kwenye mfumo ambao umetengenezwa kupitia uovu. Hapo ndipo nikakufundisha dhambi na matokeo yake na uovu na matokeo yake, ya kwamba wengi tumekwamishwa sio kwa sababu ya dhambi, wengi tumekwamishwa kwa sababu ya uovu, ambao ni mojawapo kati ya silaha ambazo Ibilisi anazitumia sana kwa ajili ya kukwamisha maisha ya watu wengi, ya kwamba unaweza ukajikagua kwenye mfumo wa maisha yako ukaona kwako huna dhambi, hujawahi kutenda dhambi. Hata tukizungumza kwenye suala la ushirikina, hujawahi kwenda kwa mganga, wala hujawahi kutuma mtu kwa mganga, haujawahi kufanya kitu chochote, haujawahi kufanya mitambiko. Umezaliwa kwenye familia ya Kikristo na umelelewa kwenye familia ya Kikristo, na mpaka sasa hata hujawahi kumkosea Mungu kwenye mambo ya kishirikina, hujawahi kumkosea Mungu kwa ajili ya mwili wako, hujawahi kumkosea Mungu hata kwa ajili ya mawazo yako. Sawa, lakini sizungumzi kwa habari ya dhambi hivyo kwako, maana dhambi kwako tunaweza usiione. Maana tukizungumza kwamba uliuza labda uchumi wako kwenye uchawi, utasema mtumishi, mimi sijawahi kwenda kwenye uchawi, lakini maisha yako yamefanya nini? Yamepigwa. Sasa shida iko wapi? Ndipo nikakuonyesha kwa habari ya uovu, na nikakueleza ya kwamba tofauti ya dhambi na tofauti ya uovu, ya kwamba dhambi inazuia mema, uovu unageuza. Dhambi inazuia, uovu unabadilisha mfumo ama utaratibu ambao Mungu alikuwa ameweka. Yaani hivi, kila mmoja amekuja juu ya uso wa nchi, ameletwa na Mungu kwa ajili ya kusudi lake. Tuko pamoja? Yesu alisema ya kwamba nimekuja katika gombo la chuo, nimefanya nini? Nimeandikiwa. Maana yake mfumo wa maisha yake ulikwisha kukusudiwa, alikwisha kuandikiwa juu ya uso wa nchi. Vivyo hivyo na wewe, kuna mfumo ama kuna aina ya maisha ambayo Mungu alikuwa ametukusudia tuwe nayo, ambayo ndani ya hayo maisha, kwa mujibu wa kitabu cha Maombolezo, Mungu apendi kumtesa nani? Apendi kumtesa mtu. Mungu ana mawazo mazuri kwa aliyosema kwenye kitabu cha Yeremia, na wala apendi kumtesa mtu. Sasa kama Mungu apendi kumtesa mtu, maanake mfumo wa maisha ambao Mungu alikuwa ameukusudia kwako, lazima mfumo huo kuna utajiri ndani yake. Amen. Na ndio maana nasema ya kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii watafanya nini? Utajiri uko kwangu, nami utajiri udumuo na nini? Na haki pia. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza nini? Hazina zao. Maana yake kama unampenda Mungu lazima sasa uwe tajiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mfumo, kuna utaratibu, kuna muundo ambao Mungu aliuweka kwa ajili ya wewe kuishi hapa duniani, ambapo kwenye huo muundo ambao Mungu aliweka kwa ajili yako hakuna magonjwa. Amen. Amen. Hakuna magonjwa, hakuna umaskini na hakuna vitu ambavyo vitakusababisha uteseke kwa mujibu wa neno la Kristo. Lakini kwa nini tunaishi haya maisha ambayo tunaishi? Tunaishi maisha ambayo ndani yake yamejaa magonjwa, ndani yake yamejaa mateso, ndani yake yamejaa vurugu tu, ndani yake yamejaa mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi. Hayo Mambo ambayo tunayaona ambayo sio ambayo Mungu alitaka tu yawepo kwetu yametokana na nini? Kwa hiyo sasa yametokana na nini? Ndipo tunapouangalia uovu, ya kwamba uovu uliposimama ulibadilisha muundo. Hebu sema, uovu uliposimama ulibadilisha muundo. Rudia tena. Rudia tena. Kwa hiyo kama kwa tafsiri nyepesi, kama Mungu alitaka tuende kwa kuelekea upande huu, uovu umekuja kubadilisha huo mfumo. Kwa hiyo tusielekee upande huo, uovu umekuja kuelekeza upande mwingine. Ndio maana anasema maovu yenu sio tu yamefarakanisha, yameharibu. Anasema ya kwamba yamegeuza haya. Kwa hiyo uovu unageuza mfumo wa maisha ya mtu. Lakini uovu ni upi? Nimesema ya kwamba uovu ni zile dhambi zilizofanywa na mababa, wakazifanya, hazikutubiwa, zikaendelea kufanywa, zikaendelea kubeba mimba. Zilipobeba mimba hizo dhambi zikaja zikazaa uo, zikabadilika ama zikaja zikawa uovu. Maana yake zikabadilisha mfumo wa maisha. Ibilisi akapewa nafasi ya kiutawala, akaanza kutawala, akaweka agenda zake, akaweka mipango yake, akaweka vitu vyake kwenye mfumo wa kifamilia ama hata kwenye mfumo wa nchi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Yaani labda niseme hivi, naomba unisikilize tu kwa makini hapa, maana nikikuongoza maombi sijakwambia hichi ama hujaelewa kwa undani kidogo, maanake hutoona umuhimu ama uzito wa kuomba tunapotaka kuomba. Yaani hiko hivi, kabla ya Ibilisi kuwepo alikuwepo Mungu. Sawa? Sawa? Kabla ya wazo la shetani kuingia kwenye familia yenu, palikuwa na wazo la Mungu juu ya familia yenu. Amina? Hebu rudia hilo neno. Kabla ya wazo la shetani kuja kwenye familia yetu, palikuwa na wazo la Mungu ambalo lilikuwepo kwenye familia yetu. Rudia hilo neno. Kuna watu bado hawafahamu huu mzito. Okay. Kabla shetani hajapewa kutawala familia, Mungu alikuwa anatawala familia. Rudia hivyo. Rudia tena. Okay. Wakati Mungu alikuwa anatawala familia, aliweka muundo wake wa kufanikiwa kwa watu kwenye hiyo familia. Ule muundo ambao tunauzungumza ndio tunausema mfumo ama utaratibu ambao Mungu sasa aliweka kwenye kila familia na aliweka kwenye familia yenu. Amen. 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 Na Mungu alipowaweka wazazi wetu kwenye hizo familia, kwenye huo mfumo, ili watembee kwenye huo mfumo wa kimungu, ili waweze kufanikiwa katika nani? Katika Mungu. Na hao watakaowazaa wafanikiwe katika nani? Katika Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Walipokataa kuwa na Mungu kwenye maisha yao, wanani hao? Wazazi wetu, sawa eh? Wakaamua kwenda kwenye mfumo wa miungu mingine, waabudu miungu mingine. Miungu gani hiyo? Tumesoma kwenye Isaya, mabwana wengine zaidi ya nani? Zaidi ya Mungu. Mabwana wengine zaidi ya nani? Mabwana wengine zaidi ya nani? Wakaenda kwa mabwana wengine zaidi ya Mungu, ambao mabwana wengine ambao tunawasema wanaweza wakawa ni mizimu, roho za wafu ambazo zilikuwa zinaishi kama ambavyo tulijifunza huko. Wakaenda wakaanza kutambikia au wakaenda kuwaomba mababa na mababu ambao wamekufa, au wakafanya ibada kwa ajili ya wafu. Hizo roho zilipopewa heshima, Mungu alikuwa bado ameweka ule msingi wake. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Walipoendelea kufanya hivyo, kuziabudu, kuzipa sadaka, kuziabudu, kuziabudu, kuziabudu. Ile siku ya kwanza walipoanza kuabudu, waliasi, wakatenda dhambi. Na Ibilisi kwa sababu ya dhambi hiyo, Ibilisi akapata nafasi. Ijapokuwa nafasi aliyoipata haikuwa nafasi kubwa, wangelikuwa na uwezo wa kugeuza wakamrudia Mungu saa hiyo hiyo. Lakini walipoendelea kufanya hivyo hivyo, kutambika huko huko, kufanya uchawi huko huko, kufanya ushirikina huko huko, na mambo yote mabaya ambao walikuwa wanaendelea kuyafanya, wakaja Ibilisi akapata uhalali mkubwa zaidi. Sawa? Alipopata uhalali mkubwa, akasema sasa nimepata uhalali kwenye familia hii na nimepewa heshima kwenye familia hii, ambapo familia hii ilikuwa ina mfumo wa kimungu. Sasa naweka mfumo wangu kwa sababu nimepewa uhalali. Tuko pamoja? Mfumo ambao nauweka mfumo huu. Akabadilisha ule mfumo ya kwamba watu wote ni lazima ili wafanikiwe wamwabudu Mungu aliye hai. Akageuza hicho. Akafanya nini? Akageuza hicho, ya kwamba wote ambao walikuwa wanapaswa kufanikiwa wangelimwabudu Mungu aliye hai wangefanikiwa. Kwa hiyo Ibilisi akabadili, akachukua wa mfumo wa kimungu akauondoa, akaweka mfumo wake. Haina tofauti na kile Yesu ambacho alipo mfumo wa kimungu duniani uliwekwa na Mungu. Shetani alipokuja akapewa nafasi ya kutawala kupitia nani? Adamu. Sawa? Alibadilisha mfumo. Tuko pamoja? Ndio maana Yesu akasema mkuu wa ulimwengu yuaja, lakini mimi sina kitu kwake. Maana shetani akapewa kuwa mkuu wa nani? Wa ulimwengu. Akaweka mifumo yake na uharibifu ukasimama na vitu vingi vikasimama. Ndivyo hivyo sasa kwenye familia. Kwa hiyo ukiona unamwabudu Kristo alafu maisha yako ya kiuchumi yanakuwa mabaya, ya kiroho yanakuwa mabaya, ya maeneo mbalimbali yanakuwa mabaya, maana yake tatizo sio wewe, ni mfumo. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ya kwamba shida ni nini? Ule mfumo. Ya kwamba sasa kwa utaratibu ulioko kwenye misingi ya familia hii, kama hautafanya mitambiko hautafanikiwa. Na ukiona wengine wanafanikiwa ambao hawajaokoka kwenye misingi ya familia, na watu wote ambao wameokoka au wana Mungu wa kweli katika Kristo Yesu kwenye familia hawafanikiwi, my friend, jua jambo hili moja, ya kwamba shida hapo ni mfumo. Amina. Mwangalie jirani yako sasa. Ambaye unaelewa? Muulize tena, unaelewa? Kwa shida ni nini? Shida inakuwa ni mfumo. Na ndio maana sasa nikakueleza kwa undani kidogo juzi jinsi ambavyo hivyo vitu vina uwezo wa mfumo unavyo uwezo wa kuhamisha matatizo kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu wa pili, kwenda kwa mtu wa tatu, kwenda kwa mtu wa nne miongoni mwa familia. Ya kwamba mfano kilichofanyika kiuchumi kiasi kwamba wewe unapingwa kiuchumi, labda ni kitu ambacho kimesababishwa na mfumo ulioingizwa kwenye nini? Kwenye familia yenu.
Nimekutana, nilisema ya kwamba kama mtu ana swali aulize swali. Sasa watu wamenitumia maswali mpaka nimejiuliza na mimi maswali. Bwana Yesu atusaidie. Na ukweli sasa mpaka nimeona ya kwamba hili lilikuwa si somo ambalo nilikuwa nataka nifundishe. Hichi kilikuwa ni kipengele na nikawa ninajibu swali. Lile swali juu ya dhambi na uovu kwa sababu ya maombi ya toba ambayo tulikuwa tumeomba. Lakini nilipokuwa najibu lile swali likafungua hichi. Sasa nilipofungua hichi, sasa nimekutana na maswali mengi zaidi. Na ukweli kuna watu ambao tuko kwenye hali ngumu. Bwana Yesu atusaidie. Sasa na mimi najiuliza maswali, je, niongoze maombi ama sasa nianze kufundisha? Bwana Yesu atusaidie. Okay, kuna message nimekutana nazo zinafanana za maswali. Na hizi message ziko za watu watano tofauti, lakini kesi zao zinafanana. Kesi ya kwanza ya huyu mtu anasema, mtumishi, ulikuwa unanisema mimi, sasa umenifanya hata sielewi sasa ninaombaje. Sababu ni nini? Naishi kwenye maisha magumu. Kwetu tumezaliwa watoto 6 na kila mtoto ana baba yake, na bahati mbaya sana hakuna anayemfahamu baba yake. Mpaka sasa hivi mimi hata baba yangu simjui. Sasa ukiniambia nitaje jina la ukoo nachoka hapo. Lakini nilielezwa baba yangu anaitwa fulani, kwa hiyo mimi nataja tu lile jina la baba ambalo niliambiwa. Na mwingine naye akatuma message hivyo hivyo. Na sisi kwetu, mimi kwetu tumezaliwa tuko watoto watano na kila mtoto na baba yake. Na mmoja akasema, sasa mtumishi, hapa sasa ndo ninajielewa vizuri ya kwamba sisi kwetu tuko kadhaa na kila mmoja na baba yake. Na si tu na baba yake, maana yake wote tuna baba zetu, kila mmoja na baba yake, na hao wa baba waliotuzaa wote ni waume za watu. Sasa na mimi hivi ninavyosema, na mimi nishazalishwa na mume wa mtu. Na huyu mume wa mtu sasa nimesikia sawa, niko tayari kumwacha, lakini mtumishi, imekuwa ni jaribu kubwa kujaribu kumwacha. Imeshakuwa ni vita ya ajabu. Sasa mimi ninafanyaje? Unawezaje ukawa mzuri wakati mama yako ni mbaya? Maana yake atarudi pale kama mama wa mtu alivyo, ndivyo alivyo binti yake. Kama mama wa mtu alivyo, ndivyo alivyo nani? Binti yake. Hebu nisome hii afu nikuonyeshe kitu. Ezekiel 16. Ezekiel 16. Anasema hivi, Ezekiel 16 ule mstari wa 40 kuanzia na 4, anasema hivi: tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama wa mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Wewe u binti ya mama yako amchukiae nani? Mume wake na nani? Na watoto wake. Nawe u umbu la maumbu yako Wawachukiao waume zao na watoto wao. Mama yako alikuwa Mhiti na baba yako alikuwa Mwamori. Sasa angalia hapa, anazungumza juu ya mama, anasema kama mama alivyo ndivyo alivyo na binti yake. Alafu anaeleza sifa ya nani? Sifa ya mama, ya kwamba huyu mama anachukia nani? Anamchukia mume wake, anasema na watoto wake. Yaani huyu mama anachukia mume na anachukia na nani? Na watoto wake. Alafu anasema hivyo na maumbu na wadogo zake, na wao hivyo hivyo. Nimekutana na mtu, baba mmoja ametuma message jana ya kwamba mtumishi, ulichokuwa unanisema ni cha kwangu, na kama kuna kosa ambalo nimewahi kulifanya kwenye maisha yangu najutia mpaka leo, najutia kuoa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hapa anasema juu ya huyu mtu ya kwamba mfumo ulioko juu ya huyu mama ni mwanamke ambaye anachukia mume wake na ni mwanamke anayechukia watoto wake. Lakini kama mama alivyo ndivyo binti yake atakavyofanya nini? Maana yake huyu binti, ama ukitaka kujua ya kwamba au watoto wakoje, watakuwa wazuri kiasi gani, muangalie nani? Muangalie mama yao. Kama mama wa mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Huwa nazungumzaga juu ya ushuhuda wa rafiki yangu mmoja ambaye ameoa mwaka jana. Alimuona binti mmoja na akampenda sana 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 sana. Alimpenda sana tu. Wakaishi kwenye maisha ya uchumba kwa muda fulani. Baadaye akawa ametoka kwenda kusalimia kwa wakwe watarajiwa. Yaani akaenda nyumbani kwa binti. Alipoenda nyumbani, akaenda akakuta nyumbani anaishi baba, anaishi na mama wa yule binti. Kaenda pale, kasalimia, amekaa. Baba alikwisha pata taarifa kwa sababu mahusiano hayo hayakuwa ya maficho. Alipopata nafasi ya kukaa na yule kaka ambao ni mkwe wake ajaye, akamwambia, mwanangu, nasikia umempenda binti yangu. Maisha ninayopitia, maana alimkuta baba anadeki. Nakushauri usije ukaingia hapa. Mfumo wa maisha wa huyu mama, mateso ninayopitia, na wewe unakuja hapa hapa. Yule kijana alikimbia. Nakwambia ameoa mwaka jana mwezi wa 10 kama sitakosea, na hajamuoa yule dada tena. Kwa nini? Kwa sababu yule baba alikuwa ananyolewa. Baba akamwambia, ukiona mwenzako ananyolewa, anza kutia maji kichwa chako na wewe. Shida ni nini? Aina ya maisha, mfumo ambao mama alikuwa nao, ni rahisi mfumo huo huo kujitengeneza kwenye moyo wa mtoto wake. Kama mama alivyo ndivyo alivyo nani? Alivyo binti yake. Okay, naomba nisome mistari michache. Naomba nisome mistari michache. Nazungumza juu ya nini? Kama mama wa mtu alivyo ndivyo Ndivyo alivyo binti.
Nazungumza juu ya mfumo. Kwenye kitabu cha Samueli wa pili, angalia shida ya mfumo. Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 21, unapoanza ule mstari wa kwanza. Sasa huu mfumo uko kwenye maeneo tofauti tofauti. Labda ningeanza kukueleza mfumo unavyokuwa kwenye eneo la ndoa, labda mfumo unavyokuwa kwenye eneo la uchumi, mfumo kwenye eneo la kielimu, mfumo unavyokuwa kwenye eneo la kiafya, hivyo. Hapa anasema hivi, Samueli wa kwanza 21. Palikuwa na njaa siku za Daudi. Hebu sema siku za Daudi. Rudia tena. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka mitatu, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. Sasa angalia hapa, anazungumza juu ya majira ambayo Daudi alikuwa madarakani kama mfalme juu ya nchi, lakini palikuwa na njaa juu ya nchi. Maana yake masuala yote ya kiuchumi yalikuwa yamefanya nini? Yameharibika. Hakuna mvua, hakuna kilimo, waliolima mazao yalikauka. Kwa hiyo mfumo wa kiuchumi uliharibika, hakuna chakula juu ya nchi. Miaka mitatu. Sasa kwenye hii miaka mitatu, yeye kama Daudi inawezekana alikuwa anashughulika na yeye binafsi. Angelikuwa na labda naomba, kwa nini hii kitu imetokezea wapi? Nimeingia madarakani, hali imekuwa mbaya. Inawezekana mimi nina dhambi, au inawezekana nina nuksi, na inawezekana na watu wengine walizungumza vitu vingi juu ya nani? Juu yake, kwamba kiongozi gani huyu, mfalme gani huyu, huyu mfalme atakuwa na gundu, atakuwa na nuksi. Haiwezekani tangu alipopokea madaraka tu nchi yote vitu vimeharibika, uchumi umeharibika, na mambo haya na haya na haya yote yametokezea. Inawezekana huyu mtu ana nini? Ana shida. Na inawezekana na yeye Daudi alienda mbele za Mungu kushughulika kwa ajili yake. Mungu, ninakuja mbele zako, kwa nini watu wako wanapata shida? Kwenye nchi hakuna mvua, mambo yameharibika, uchumi umeharibika. Ninakuja mbele zako Bwana, ninaomba unisamee mimi kama mfalme. Anaomba, baadaye akaona hakuna majibu, akageuka kuuliza kwa Mungu, ni kwa sababu gani nchi inakuwa kwenye shida? Alipouliza mbele za Mungu, Mungu akamwambia, shida sio wewe, shida haikuanzia kwako. Shida Sauli ama kiongozi aliyokuwepo miaka mitatu iliyopita alipokuwa anatawala, aliingia kuwaua watu, akawaua Wagibeoni ambao walifunga agano. Kwa hiyo kwa yale ambayo aliyafanya yakasababisha mfumo kubadilika wa kiuchumi juu ya nchi. Kwa hiyo ndio maana ya mabaya yote yametokea. Kwa hiyo ikabidi aende, sio anashughulikia dhambi zake, anashughulikia uovu wa aliyetangulia. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Anashughulikia uovu wa wale waliofanya nini? Waliotangulia. Kwa hiyo ndio maana lazima uangalie mfumo wako wa kiuchumi kuharibika. Umeharibiwa wapi? Umeharibikia kwenye nini? Unaweza ukalalamika, saa nyingine unaweza ukalalamika, kumbe kuna mipaka iliyowekwa kwenye mfumo wa kifamilia ya kwamba hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kufanikiwa bila kufanya mitambiko, au hakuna mtu anayeruhusiwa kufika mahali fulani Bila mtu huyo kuwa mtu fulani. Mfano, kuna mtu amenitumia message jana. Huyu ni mwanamke, anasema hivi: mtumishi, sielewi kitu kwa sababu ya hali ambayo mume wangu anapitia. Tulikuwa na maisha mazuri, lakini ghafla mume wangu amekuwa mlevi, mlevi sana. Kwa hiyo maisha ya kiuchumi yameharibika na vitu vingi vimeharibika na amekuwa mlevi kupitiliza. Lakini mtumishi, mimi kwenye mfumo wa maisha yangu sijawahi kunywa pombe, kwa sababu alioanisha ile ndoto ya mimi, ule ushuhuda kunihusu mimi niliokuelezea kwa habari ya kuota na kunywa nini na kunywa pombe. Kwa hiyo na yeye anasema hivi, lakini kinachonishangaza ni kitu kimoja. Mume wangu anaweza akawa yuko vizuri, labda hiyo siku hajaenda kunywa pombe wala nini, nikiota mimi. Kwa hiyo yeye anaota amekunywa pombe, akiota tu amekunywa pombe, hiyo hiyo siku mume anarudi kwenye pombe. Kwa hiyo ndio imekuwa hivyo. Sasa mtumishi, tatizo liko kwa mume wangu ama tatizo liko kwangu? Hebu mjibu mwenzako. Mjibu mwenzako. Bwana Yesu atusaidie. Tatizo liko wapi? Tatizo liko kwa mume. Tatizo liko kwa mke. Lakini tatizo kwa mke hivyo, maana yake kwa nini linaenda kwa mume? Kwa sababu ya mfumo. Inawezekana hivi kwenye upande wa huyu mwanamke, mfumo wa kwao lazima waolewe na mwanaume mlevi. Lazima waolewe na nani? Na mwanaume mlevi. Na huo ndio mfumo ambao uko kwenye misingi ya kwao. Kwa hiyo huo mfumo amekuja amekutana na mwanaume ambaye hanywi pombe, sio mlevi. Ule mfumo utaendaje kwa mume? Hauwezi ukaenda, hauwezi ukasababisha yule mume anywe pombe mpaka watakapokuwa wameoana. Waishi wanapoishi kama mke na mume, linatokea daraja. Kwa hiyo connection inakuwa kati ya mke na ile roho. Ndio maana inapita kwa mke kwanza. Mke anaota na kunywa pombe, alafu ile roho inahama inaenda kwa nani? Kwa mume. Kwa mume anakuwa mlevi. Ukitaka kushughulika usiende kuhangaikana na mume. Roho ya ulevi haiko kule. Na ukienda kuomba hapo usishughulike na roho ya ulevi iliyoko juu ya mume. Shughulika na roho ya ulevi iliyoko ndani ya mke. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Yaani hivi. Siku moja nilikuwa nimeenda kuomba mahali fulani. Na nilichokuwa ninaomba, nikaomba kweli sana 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 kwenye ile eneo. Nilikuwa kwenye mkoa fulani. Lakini Mungu akanionyesha kwenye maono pale nilipo ninapoomba kuna jani, kuna shina la mti fulani ambao limestawi sana, lakini haliko hapo tu, liko kwenye kila mkoa Tanzania. Lakini pale eti ndio kana kwamba ndio shina mama. Kwa hiyo kuna kwenye mkoa, naona kwenye mkoa wa Arusha kuna hilo hilo ilikuwa ni boga, nikaliona liko hapo, nikaangalia na kwenye kila mkoa hilo boga lipo. Kwa hiyo nikasikia ning'oe, nikate. Kwa hiyo nikawa nalikata pale. Nilipokuwa nalikata, nikaona kwenye mikoa mingine yale maboga yananyooka.
Kilimanjaro linanyooka, Arusha linanyooka, sijui wapi linanyooka, sijui wapi linanyooka, hivyo likawa linanyooka. Maana yake pale ambapo nilikuwa nashughulikia palikuwa ni chanzo cha hayo mengine yote. Sasa ni rahisi sana, watu wengi ni rahisi sana kwenda kushughulikia roho ya ulevi iliyoko ndani ya nani? Ndani ya mwanaume. Utaomba, mtumishi, mume wangu ndio anayekunywa pombe. Unaanza katika jina la Yesu, roho ya ulevi kwa mwanaume toka. Wala haipo kwa mwanaume, iko kwa nani? Kwa mwanamke. Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana mfumo umeshakucha kufanya nini? Umekwisha kuharibika. Lakini Mungu alikuwa anaangalia nini mpaka akazungumza juu ya vitu hivyo, ama akapitisha hicho, ama akaweka sheria hiyo juu ya hao makuhani? Alikuwa analenga nini juu ya hao makuhani? Kwa nini sasa kama hawa si ndio makuhani? Kama makuhani sasa si ndio wangefaa kabisa kuoa, kwa sababu wanaweza wakaomba, si ndio wangefaa kabisa kuoa makahaba? Eti kitabu cha Ezekiel, kitabu cha Hosea. Hosea aliambiwa akaoe nani? Akaoe kahaba. Sasa singewezekana kabisa Mungu akasema hawa makuhani hawa ndio wapewe kabisa machangudoa, waoe kabisa machangudoa. Lakini kwa nini Mungu aliweka hivyo? Fanya mchezo na vitu vyote, usifanye mchezo na muunganiko. Kwa sababu muunganiko ama ndoa huwa haileti muunganiko wa kimwili. Watu wengi tunaangalia mfumo wa nini? Wa mwilini, lakini ndoa inaleta mifumo mingi ya kiroho. Na ndio maana nikasema ya kwamba inasababisha madaraja ya uharibifu. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anaangalia hapo, alikuwa anaangalia juu ya wajibu ambao Mungu alikuwa anauweka juu ya hao watumishi, juu ya makusudio ambayo Mungu alikuwa anataka yawepo juu ya hao watumishi, ambayo yatakaowasaidia kwa ajili ya kufanya wajibu fulani wa kiungu bila kupitia kwenye misukosuko mbalimbali kwenye maisha yao, ili waweze kudili vizuri na kazi ya ukuhani. Maana yake kama wangeliingia pabaya, maana yake kuna gharama. Kwa tafsiri nyepesi, kama ndoa ni agano, na tukizungumza kwa habari ya agano, hakuna agano pasipo nini? Hakuna agano pasipo nini? Hakuna agano pasipo damu. Na kama hakuna agano pasipo damu, na kazi ya damu ni kuunganisha nini? Nini? Nami nimewapa hiyo damu kwenye madhabahu, Walawi 17:11, nami nimewapa hiyo damu kwenye madhabahu iletao upatanisho kwa ajili ya ndoa, nafsi. Kwa hiyo agano lile ama damu hiyo ni kwa ajili ya kuunganisha nafsi. Kwa hiyo kwa nini Mungu akazuia, akaweka sheria hiyo? Kuna gharama kubwa sana ya kuitenganisha nafsi ya mtu iliyounganishwa na nafsi ya mtu kupitia agano la nini? Mwangalie jirani yako, mwambie swali lenyewe baya. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Lakini kinachotokezea hapo ni daraja kupatikana la upande wa mfumo ulioko kwenye upande wa mke wa kiuchumi kuingilia mfumo wa upande wa mume wa kiuchumi, mfumo ulioko upande wa mke wa kiimani kuingilia mfumo ulioko upande wa mume wa nini? Wa kiimani. Ndio maana ukifika huko sasa, yule baba akaacha na utumishi kabisa, lakini mfumo wake wa kiimani uliingiliwa kwa sababu ya mfumo wa upande wa upili wa kiimani auruhusu nani? Watumishi. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie.
Unafanyaje mambo yanapokwenda hivyo? Naomba nizungumze tu vitu hivi hapa vichache tena. Si tunataka kutoka? Mwangalie jirani yako, mwambie kwani wewe una haraka? Muulize tena. Anasemaje? Kwenye hivi vitu havihitaji haraka. Sawa eh? Ningeweza kukuongoza maombi sawa. Lakini ukijua undani wa tatizo itakuwa rahisi kushughulikia undani wa nini? Wa hilo tatizo. Amen. Amen. Naomba nisome kwenye kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya. Siku moja mama mmoja alinipigia simu akanieleza juu ya kilichotokezea kwa mume wake. Huyu mama ameolewa. Siku moja akiwa ametoka ameenda kwenye kazi zake, baadaye anarudi nyumbani anamkuta akamfumania mume wake. Akamfumania na nani? Na mbwa. Ikamtesa na kumsumbua. Akabidi aende kumweleza mama mkwe ya kwamba nimekutana na kitu cha namna hii. Mama mkwe akamwambia, "Woi tabala amu mwenyewe nilimkuta baba huyu anafanya hivyo." Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kumbe baba naye alikuwa anachepukia huko, amezaa mtoto naye mtoto anachepukia huko. Sasa unafanyaje? Sasa unaombaje? Kwa hiyo ili uweze angalau upate neema, shughulikia mfumo. Okay, hii sio nzuri. Huyu mtu kanitumia message jana. Mtumishi, naomba unisaidie. Nini? Nimeolewa, niko na mume wangu, lakini kuna kitu kimenifikia, naomba ushauri wako. Kitu gani ambacho kimefika unahitaji ushauri? Mtumishi, mume wangu anataka kwenda Sodoma. Na nielewa Sodoma kule mbali. Anataka kwenda Sodoma. Nimekataa na kukataa, anielewi. Kwa hiyo amefanyaje? Nimeenda kuwaeleza wazazi wake. Okay, wazazi wanafanya nini? Wanacheka. Kwa hiyo sasa umefanya nini? Nimeamua kuondoka zangu, niko tu mahali nimekaa. Kama mfumo uko kwenye familia, wazazi wanaweza wasi na wenyewe wakao kwenye nini? Labda angeenda kumuuliza mama mkwe wake, labda angemueleza. Kristo Yesu atusaidie sana. Kristo Yesu atusaidie. Nazungumza juu ya nini? Nazungumza juu ya mfumo. Kwa hiyo tunaweza tukawa tumekwama, hatujakwama kwa sababu tumemtenda Mungu dhambi. Tumekwama kwa sababu mfumo hauruhusu. Kitabu cha Isaya sura ya ngapi? Ya 39. 39.
Isaya sura ya 39. Ukisoma kwenye hichi kitabu hapa cha Isaya utaona anazungumza juu ya Hezekia. Nataka tu nikuonyeshe mambo mawili hapa, alafu nikukabidhi kwenye mikono ya Mungu, alafu tukutane kesho kutwa. Amen. Naomba twende tu hivi hivi, alafu tutafika mahali tutaomba, sawa eh? Angalau tupate vitu vya kutusaidia, kwa sababu hatutaweza kwenda kwenye zile nyumba za wanyang'anyi ili hali bado tuna pingu ambazo nyingine zinatu nini zimetushikilia. Kwa lazima tung'ang'ane kwa ajili ya kutoka huku. Umefika? Hapa anazungumza baada ya Hezekia kuumwa na baadaye akapona ule ugonjwa ambao ulimpelekea kutaka kufa, na akaongezewa zile siku 10 na miaka mingapi? 15. Alipoongezewa miaka 15 akafanya huu ujinga hapa. Hezekia mstari wa 2. Hezekia akafurahia, akawaonyesha. Labda nianze mstari wa kwanza tu ili uelewe. Wakati huo Merodaki Labadani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana amepata habari kwamba alikuwa hawezi na ya kwamba amepona. Mstari wa 2. Hezekia akafurahia, akawaonyesha nyumba yake yenye vitu vyake vya thamani, fedha na dhahabu na manukato na marahamu ya thamani, na nyumba yote yenye silaha zake za vita na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina yake. Hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake asichowaonyesha. Mstari wa 3. Ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, watu hawa walisema nini? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali, wakaja kwangu kutoka kule Babeli. Ndipo akasema, wameona nini katika nyumba yako? Hezekia akajibu, wameviona vitu vyote vilivyomo nyumbani kwangu, wala hapana kitu katika hazina zangu nisichowaonyesha. Ndipo Isaya akamwambia Hezekia, basi sikia neno la Bwana wa majeshi. Tazama, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani kwako na vitu vyote vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli. Hapana kitu chochote kitakachosalia, asema Bwana. Hapana kitu chochote kitakacho, asema nani? Hezekia wakati huo ana watoto, sawa eh? Haya, tusome mstari wa 7. 1 2 3. Rudia tena. Na baadhi, hebu sema baadhi. Rudia tena. Rudia tena. Maana yake nini? Yeah? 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 Hebu baadhi ya wanawake hebu simameni. Wewe mwanamke, kwa nini umekaa? Kwa hiyo baadhi maana yake sio. Haya, Israeli. Sasa unaona umeelewa. Kwa hiyo anasema ya kwamba sio wote, na baadhi ya wana wako utakaowazaa, sio uliowazaa. Watakaofanya nini? Watakaofanya nini? Wakati huo wako wapi? Wako wapi? Wako wapi?
Wako kwenye viuno, sawa? Anaambia na baadhi ya watoto wako utakao wazaa watachukuliwa wapi? Watachukuliwa mbali, nao watakuwa matowashi katika jumba la mfalme wa Babeli. Hebu sema watachukuliwa mbali. Sasa angalia, huyu ni mtoto ambaye hajazaliwa, lakini tayari ameshafanya nini? Ameshauzwa kuwa nani? Kuwa mtumwa. Sasa fikiri ya kwamba huyu mtoto si anatamani na yeye awe na maisha yake, aje afanye biashara zake, anatamani ajitegemee, anahitaji kuwa na vitu fulani fulani, anahitaji kufungua labda biashara kubwa, akae hapo asimamie biashara yake. Wakati kwenye ulimwengu wa roho mfumo unaohusiana na maisha yake, huo mfumo umeshamuuza wapi? Babeli. Hivi tunavyozungumza, inawezekana kuna watoto wengine wa watu wengine wako viunoni, lakini tayari wameshauziwa umaskini. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Anasema baadhi. Sasa anaposema baadhi, maana yake sio watoto wote. Kwa hiyo patatokea tofauti ya kiuchumi, patatokea tofauti ya kufanikiwa, patatokea tofauti ya mifumo ya hii familia ya kiuchumi. Kwa kuna ambao watafanikiwa kwenye familia hiyo, lakini kuna wengine watakuwa watumwa kwenye familia hiyo. Kwa sababu inategemea ni watoto wa namna gani ambao wamefanya nini, wameuzwa. Ndio maana unaweza ukapita kwenye familia ukakuta watoto wa kiume ni wazuri, watoto wa kike majipu. Ukakuta watoto wa kike ni wazuri, watoto wa kiume matatizo. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Maana yake nazungumza nini? Maana yake kwenye hiyo familia patakuwa na matabaka mawili. Familia hiyo pana watoto ambao watakuwa wana uwezo wa kiuchumi, mambo yao yatakuwa safi, kwa sababu waliambiwa tu ni baadhi ya wana wako utakao wazaa, sio wote. Lakini hawa wengine ya kwamba utakao kuja kuwazaa wataenda kwenye utumwa. Kwa hiyo mtoto hajazaliwa tayari amekwisha kuuzwa kwa mtumwa. Kwa hiyo baadaye anakuja kwa tafsiri nyingine, anakuta tayari amekwisha kuwekewa mfumo wa nini? Wa maisha ya kesho. Hebu sema mfumo wa maisha ya kesho. Rudia tena. Kwa hiyo inawezekana leo unaishi unateseka kiuchumi, my friend, tatizo ulikwisha kuwekewa mfumo wa leo yako. Umeokoka sawa, lakini ule mfumo uliosimamishwa kupitia uovu ukasababisha vifungo. Ndio maana kuna vifungo vya nini? Vya uovu. Naruhusu nisome mstari mmoja. Kitabu cha Mwanzo sura ya 30, Mwanzo 40. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Kisha nataka tutapita kwenye kitabu cha Mwanzo kuangalia kwa undani. Mwanzo 49. Mwanzo 49. Mstari wa kwanza. Mfumo. Mafika. Hebu soma 1 2 3. Yakobo akawaita wanawe, akasema kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za. Maana yake anazungumzia future yao. Tuko pamoja? Maana yake anasema ya kwamba mimi ni baba yenu na Mungu amenipa kujua kesho yenu, na Na nataka niwaambie kesho yenu itakavyokuwa. Kwa hiyo anakuja kuwaeleza kwa habari ya kesho yao. Kwa hiyo anawaambia kusanyikeni. Angalia walipokusanyika. Walipokusanyika akaanza kuwaeleza kila mmoja kwa habari ya kesho yake. Sasa sitaki kuangalia habari za wengi, nataka niangalie habari za mtu mmoja hapa. Angalia kwenye kitabu cha hapo hapo ule mstari wa 13 na 15. 13 na 15. 13 na 15. Anasema hivi: Zabuloni atakaa pwani ya bahari, naye atakuwa kama pwani ya kuegeshea merikebu, na mpaka wake utakuwa kando ya Sidoni. Isakari ni punda hodari ajilazae kati ya mazizi ya kondoo. Akaona mahali paraa kuwa pema, na nchi ya kuwa ni nzuri. Akainama bega lake likachukua mzigo, akawa mtumishi wa kazi ngumu. Hebu sema akawa mtumishi wa kazi ngumu. Rudia tena. Rudia tena. Sasa angalia, huyu mtu amepewa kesho yake. Maneno yametoka kwenye kinywa cha baba yake yakamtengenezea mfumo wa kesho yake itakavyokuwa. Ya kwamba huyu mtu ataishi mahali na hapo mahali ni pazuri, lakini my friend atakuwa ni mtu anayebeba mizigo na akawa ni mtumishi kwa ajili ya kazi gani? Kazi ngumu. Maana yake kazi ngumu, labda tuseme kuchimba mitaro, kuchimba mashimo ya vyoo, kwenda yani kazi ngumu. Sasa huo mfumo umekwisha kuwekwa hivyo, huyo anakuwa mtumishi wa kazi ngumu. Wewe unataka kazi gani? Nataka niwe manager, nizunguke kwenye kile kitu cha kuzunguka hivi. Mfumo unasemaje? Chimba mitaro. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Mfumo unasemaje? Mfumo unasemaje? Anasema huyu atakuwa ni mtu mzigo, mabega yake yameandaliwa kwa ajili ya kubeba viroba. Alafu umeandaliwa uwe mtumishi, lakini kwa kazi ambazo ni ngumu tu. Sasa unafanyaje ili uwe hivyo unavyotaka? Unataka tu kazi nzuri za kukaa, ni saini tu document fulani hivi, ni umhasibu, nilipe tu mishahara ya watu hivi, mimi na kazi unataka ni laini laini. Wakati mfumo unasema mama wewe beba mismenti. Mfumo unasemaje? Ya kwamba huyu akachimbe mitaro, kazi ngumu. Yaani kazi ngumu zikikuona zinakuita shonjo. Kazi nyepesi zote zile nzuri nzuri zote zinakukataa. Lakini my friend umesoma. Ndio maana unaweza kuwa umesoma, una vyeti vizuri, una vitu vizuri. Kuna mtu mmoja ana masters lakini yuko anavua samaki. Amesoma lakini ameenda kuvua samaki, tena ile kuvua samaki na miguu. Mungu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ni nini msingi, mfumo ama muundo unaamua uweje? Hebu jiulize swali hivi, muundo unaohusiana na mimi unaamua mimi fulani ni weje? Kuna wengine hata vinywa vyao vinakataa kujisemesha hata wenyewe. Bwana Yesu atusaidie. Mwangalie jirani yako, mwambie tutatoka tu. Mwambie tena tutatoka tu. Mwambie tena tutatoka tu. Mwambie tena tutatoka tu.